Wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa siku nyingine ya leo, katika Jumapili hii tunaomba mapenzi yako tena yaendelee kufanyika, kutimizwa. Uweza wako na nguvu zako ukatusaidie, na jina lako Yesu Kristo likaendelee kutukuzwa na watu wako wakaendelee kujawa uweza. Baba, ninaomba mimina uweza wako tena kwa watu wako, wazidi kujazwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, wakutumikie, wakutumikie. Asante kwa uaminifu wako kwetu. Naomba wakalindwe, wakawezeshwe na kushinda. Msaidie msikilizaji huyu, mbariki, mponye, mvute kwako, akuone, akusikie na yatimize mapenzi yako tena. Amen. Karibu katika Jumapili nyingine nzuri ya kupata neno la Mungu, na Mungu akubariki, akuwezeshe. Hongera, ukamalize wiki kwa amani, kwa furaha na kwa ushindi kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ni Yakobo sura ile ya 2 na mstari wa 14. Yakobo 2:14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Neno la Mungu linatufundisha kwa habari ya kuwa na matendo pamoja na imani, kuwa na imani pamoja na matendo. Ukiendelea mstari wa 17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Imani na matendo. Mkristo yeyote anatakiwa awe na imani kwa Yesu Kristo na awe na matendo yanayofuatana na hiyo imani. Lazima tuwe na imani inayoendana na yale matendo. Lazima tuwe na matendo yanayoendana na imani, imani ya Bwana Yesu. Tusije tukawa na imani peke yake. Ukiendelea mstari mwingine unaofuatia ule wa 20, anasema wa 21. Mstari wa 21 anasema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona, mstari wa 22, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Kwa hiyo imani kukamilika kwake ni mpaka iunganishwe na matendo. Imani bila matendo, Biblia hapa inasema imani bila matendo imekufa. Vivyo hivyo, mstari wa 17, vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Ndani yetu tukiwa tunayo imani lakini haionyeshi matendo, Biblia inasema hiyo imani imekufa huko ndani. Kwa hiyo Mkristo yoyote lazima uonyeshe matendo ya Kikristo ya Yesu. Lazima tuonyeshe matendo yanayoendana au yanayoelekezwa na Biblia kuyatenda au aliyotuambia Yesu tutende. Imani ya Kikristo ni pamoja na matendo, matendo yaliyo hai yanayoshuhudia ile imani. Kwa hiyo imani ulio nayo lazima ionyeshe matendo. Onyesha watu waone. Watu wakitaka kujua Ukristo wetu, matendo yetu ndiyo yatakayoonyesha kwamba tunayo imani kwa Yesu, na hiyo imani ni kweli. Na Yesu anahitaji kuona imani ndani yetu. Anataka kutuona tunachukua hatua ya imani. Anasema mtu akimwamini lazima amfuate, lazima ajikane, ajitwike na msalaba, alafu amfuate. Hilo ni tendo. Onyesha kitendo kwamba kweli unamwamini, unamfuata. Hata kwa habari ya kuponywa, kubarikiwa, inahitaji kuonyesha hatua ya kitendo kwamba Bwana ameniponya, Bwana ananiponya. Kwenda ibadani, kitendo cha imani. Hata kuchukua simu na kufungua kwenye YouTube kupata au kupokea neno la Mungu ni kitendo cha imani. Unachukua hatua ya imani. Na ukishasikia hilo neno ukalitendee kazi. Umesikia neno la Mungu, sasa chukua hatua ionyeshe kwamba hiyo imani ulionayo inafanya. Fanya mambo ambayo watu watasema matendo anayoyatenda na Ukristo alio nao ni sawasawa kabisa, vinaendana. Isije ikawa unasema ni Mkristo lakini unachokitenda na unachoamini ni tofauti. Vile unavyoishi, vile unavyotenda ikawa tofauti.
Vile unavyoitwa Mkristo na matendo unayoyatenda yako mbali mbali, haiwezekani. Biblia inatuambia, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini ana matendo? Usiwe na imani bila matendo, haiwezekani. Hiyo imani inaambiwa imekufa. Bwana akusaidie, akujaze uwezo na nguvu. Songa mbele, chukua hatua ya kubadilika, chukua hatua ya kusonga mbele kiimani. Bwana Mungu akubariki sasa na hata milele. Tuombe. Asante kwa uaminifu wako, e Mungu wangu. Baba, neno lako limetueleza, linatuambia tuwe na matendo, imani na matendo. Ninaomba umponye mtu huyu, umjaze na nguvu. Asante kwa sababu una huruma na rehema kwetu. Nami naomba ukapokee maombi yake, ukamjaze na nguvu mpya, fikra zake zikaongezeke katika kutafakari. Asante Jehova, naomba utufunulie kwa Roho wako tujue jinsi tupasavyo, kwa kuwa inatupasa ile imani tuliyokuamini, matendo yetu yaonekane kwa sawa sawa na ile imani, kwa utukufu wa jina lako. Bariki msikilizaji, mtazamaji huyu, iponye nafsi yake, na ninaomba sasa aamke, amke kwa upya katika roho, ajazwe nguvu za kuendelea kuamini na kukufuata Bwana Yesu sasa na hata milele. Amen. Bwana akubariki. Karibu tuendelee na kuomba na kuomba na kumfuata Bwana Yesu na kumtumikia Bwana Yesu. Mtumikie Bwana Yesu, mfuate, onyesha kwa vitendo na Mungu atakubariki sasa na hata milele. Karibu tena wakati mwingine na mwingine, na neema ya Kristo ongezeke kwako sasa na milele yote. Namba ya simu ni 078762 7591. Nairudia tena, unaweza ukachukua hiyo kwa mawasiliano, kwa na jambo lolote jema unalotaka kufanya katika huduma hii ni 0787 62 75 91 na 0762 282 439. Vodacom hiyo 0762 282 439. Iwe amina kwako, iwe ndivyo hivyo, na uwe na wiki nzuri tena inayoenda kuanza kesho, kwa msaada wa Mungu wetu, katika jina la Yesu, amen.